Na kuweza kumponya. Ndipo akasema, enenda, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wametegemea waganga. Watu wengi wametegemea nini?
Waganga.
Wametegemea waganga. Neno la Mungu linasema, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu kumfanya kuwa kingo, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kama unategemea mganga, maana yake wewe umelaaniwa, upo kwenye laana.
Umelaniwa. Amen. Amen.
Halo?
Hello.
Ikiwa unategemea babu ya kwamba babu akiweka chale nimepona, pole wafwa, upo kwenye laana. Ikiwa utategemea bibi ya kwamba bibi akiniwekea chale au kahirisi nimepona, pole wafwa. Halo?
Hello.
Sisi tunafundisha injili, sio goshiwa. Ninakufundisha neno la kweli. Mimi sio wale ambao wakija hapa nasema barikiwa, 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 barikiwa. Sawa, kubarikiwa kupo, lakini nifundishe namna ya kubarikiwa, nisijue hizo njia. Haleluya!
Amen.
Jioni ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, nataka nikwambie katika maisha yako mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu. Ukimkimbilia mganga, upo katika laana, upo katika laana, upo katika laana. Yesu alifanyika laana ili mimi na wewe tukombolewe.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Bartimayo alijitambua, ndio maana akamuita Yesu. Na mimi nataka nikwambie, katika maisha tunayopitia hakuna jina lolote hapa chini ya jua ambalo linaweza likakuokoa bila jina la Yesu. Kama unabisha niambie, toka umezaliwa mpaka kufikia umri huu ambao umefikia wewe, umeshawahi kuona mapepo yanatolewa kwa jina lingine lolote lile isipokuwa Yesu? Halo? Kwani lazima tumuite Yesu katika ndoa zetu, lazima tumuite Yesu kwenye kanisa, lazima tumuite Yesu kwenye ndoa, lazima tumuite Yesu kwenye biashara, ni lazima tumuite Yesu. Haleluya!
Amina.
Nisikie nikwambie mwana wa Mungu, naenda kumalizia saa hii tu. Biblia yangu inaniambia wakati Yesu pamoja na wanafunzi wake walikuwa wanavuka katika mto wakiwa wamepanda mtumbwi. Wakati wamepanda mtumbwi walikuwa wanavuka, walikuwa wanavuka, walikuwa wanavuka, walikuwa wanavuka. Wakati wanaendelea kuvuka, Biblia yangu inaniambia Yesu akawa amelala, amelala, ametulia. Simba la kabila la Yuda, Yesu Kristo amelala. Walipofika katikati, sisi kule kwetu tunapaita gezini, yani katikati tunapaita gezini, yani kwenye kina kirefu huwa tunapaita gezini. Walipofika pale gezini, come on, mtumbwi kaanza kuyumbayumba, mtumbwi kaanza kuyumbayumba. Mara ghafla kaona maji yanaingia, wakasema hey, tunazama, tunafanyaje? Tumuite Yesu. Wakaenda kumuita Yesu, wakaenda kumuita Yesu, wakaenda kumuita Yesu. Haleluya!
Amina.
Walipomuita Yesu akainuka mahali pale. Alipoinuka mahali pale, Yesu akasimama, akasimama namna hii, halafu akafanya namna hii, mawimbi yakasimama, mawimbi yakasimama, mawimbi yakasimama, mawimbi yakasimama. Kwenye shida yako muite Yesu, kwenye matatizo yako muite Yesu, mawimbi yatasimama, zoruba itasimama. Haleluya!
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe unamuita nani?
Unamwita nani?
Mwambie yamkini katika kuita huenda unakosea. Unaweza ukamuita bibi ukaambulia laana. Unaweza ukamwambia shoga yako ukaambulia laana. Haleluya!
Amen.
Mwambulie Yesu, mwambulie Yesu, mwambulie Yesu, muite Yesu. Biblia yangu inaniambia wakati Petro akiwa yupo kwenye mtumbwi na ndugu zake, ilikuwa ni usiku, ilikuwa ni usiku. Alipoangalia hivi akaona kivuli, hey, akashtuka. Yesu akamwambia, sikia wewe Petro, ni mimi Yesu, siogope. Akamwambia, kweli ni wewe Yesu? Akasema naam. Akasema, kama kweli wewe ni Yesu, naomba nikufuate. Akamwambia, come on, njoo. Akashuka kwenye mtumbwi Petro, akaenda akakanyaga mara ya kwanza, akakanyaga mara ya pili, akaona wimbi. Alipoona wimbi, oh, Shtuka, aliposhtuka akazama, alipozama akamwita Yesu, akamwita Yesu, akamwambia Yesu nisaidie, ninazama. Haleluya! Huyo ni Petro alimwita Yesu wakati anazama. Wewe unamwita nani unapokuwa unazama? Haleluya! Wewe unamwita nani? Wewe unamwita nani? Wakati wenzako wanapotaka kuzama wanamwita Yesu, afu wewe unaenda kumwita mganga. Pole wafwa. Hata kama utakimbia kwa shoga yako ukamwambia mambo yako, kesho utayakuta sehemu nyingine. Ni heri mwambie Yesu. Ukimwambia Yesu, kesho uyakute sehemu nyingine. Haleluya! Tunahitaji kumwita Yesu, tunahitaji kumwita Yesu. Ndio ujumbe wa leo. Kila mahala alipopita Yesu alitenda mema, na leo mgeni rasmi wa mahali hapa ni Yesu. Ni Yesu anaenda kupita mahali hapa. Hapa ni Yeriko, hapa ni Yeriko, hapa ni Yeriko, hapa ni Yeriko, hapa ni Yeriko. Leo anapita, anapita, anapita mwanaume mmoja. Alipopita yeye anatamkaga tu, anaweza kuangalia tu hivi, hapa akakwambia imani yako imekuponya, imeisha hiyo. Mwambie jirani yako imeisha.
Imeisha.
Haleluya!
Amen.
Yekee wimbo wa kuabudu Baba.